Mtazamaji, kwengineko, fumbo linalozingira vifo vya tembo katika hifadhi ya wanyamapori ya Amboseli, kaunti ya Kajiado linazidi kuwa na utata, huku serikali ikisema kwamba kufikia sasa idadi ya tembo waliofariki imefikia 18, huku matokeo ya awali ya uchunguzi wa maabara yakionyesha kwamba kuna uwezekano wa uwepo wa kemikali yenye sumu. Wamewakamata ama watu wanne tayari wamekamatwa wakati wa uchunguzi wakijaribu kubaini iwapo sumu ndio ambayo ilikuwa chanzo cha vifo hivyo, na mtandao ambao unaochunguzwa wa cyanide ama unaodhaminiwa kuvuka mpaka hadi nchini Tanzania. Lakini huku wataalamu wa wanyamapori na wahifadhi kutoka jamii za eneo hilo wakiendelea kusema kwamba bado kuna maswali mengi yasiyojibiwa. Mwanahabari Eunice Amolo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Chini ya mlima Kilimanjaro, Amboseli ni sehemu ambako wanyamapori, wafugaji na wakulima wanaishi kwa ukaribu. Mpaka wa Tanzania uko umbali mfupi tu kutoka hifadhi ya taifa ya Amboseli, na katika eneo hili la mpakani, ufugaji na uhifadhi wa wanyamapori vinashirikiana katika mazingira yale yale. Ni katika mazingira haya ambako fumbo la kutatanisha limeibuka. Idadi ya tembo wanaoripotiwa kufa katika hifadhi ya Amboseli sasa imefikia 18. Vifo 15 vya kwanza vilirekodiwa kati ya Juni 24 na Julai 24, na hivyo kuchochea uchunguzi wa mashirika mbalimbali kuhusisha shirika la wanyamapori KWS, vyombo vya usalama na wataalamu wa kisayansi. Vifo hivyo vimeongeza uzito wa uchunguzi ambao mamlaka zinasema unaweza kuwa na athari zaidi Amboseli. Tembo huyu aliyenaswa kwenye kamera anaonekana akipambana kuendelea kuishi kabla ya hatimaye kufa.
The current registered number is 19. I am not sure if Kenya Wildlife Service has updated their records, but the current updated number is 18, I mean 19, and this one will be the 20th. So sadly, we've gone to 20. That is what is in the records.
Uchunguzi sasa umejikita katika uwezekano wa kuwepo kwa kemikali yenye sumu. Uchunguzi wa eneo umefanyika sambamba na vipimo vya maabara na kukusanywa kwa sampuli za mizoga na mazingira. Matokeo ya awali ya maabara yanaashiria uwezekano mkubwa kuhusika kwa kemikali yenye sumu, huku dalili za awali zikionyesha uwezekano wa sumu ya cyanidi. Watafiti wanachunguza uwezekano wa uhusiano na nyanya zilizochafuliwa kwa dawa za kuulia wadudu katika mashamba yaliyo karibu na maeneo ya wanyamapori. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa utalii wa wanyamapori Rebecca Miano katika taarifa yake kwa vyombo vya habari. Lakini matokeo hayo bado si ya mwisho. Uthibitishaji zaidi wa kisayansi unahitajika kabla ya mamlaka kubaini kwa uhakika kilichosababisha vifo vya tembo hao. Uchunguzi huo pia sasa umeingia katika mkondo wa upelelezi wa jinai. Watu wanne wamekamatwa huku maafisa wa usalama wakimtafuta mtu mwingine anayeaminika kuwa na taarifa muhimu kuhusu kisa hicho.
We have no idea. We're still struggling within our thinking and thoughts around what is happening. We've seen hyenas eating the carcasses and they don't die. We have seen vultures eating the carcasses, feeding on the carcasses. They don't die. We've seen flies landing on the carcasses. None. Because we've seen flies dying if the elephant is poisoned. We've seen predators, other predators dying when they feed on a poisoned animal. But on this one, nothing. They feast, get happy, and leave. So we have no idea what this is.
Kulingana na Waziri Miano, msako uliofanywa maeneo ya Tikondo na Kimana ndani ya kaunti ndogo ya Loitoktok pia uliwezesha kupatikana kwa vitu mbalimbali. Baadhi ya kemikali hizo zinaaminika kuwa zilitoka katika nchi jirani ya Tanzania. Lakini serikali inasema haitatoa hitimisho kabla ya ushahidi wote kukamilika. Serikali inasema mtu yeyote atakayebainika kuua, kutia sumu au kuwadhuru wanyamapori kinyume cha sheria atachukuliwa hatua. Lakini vifo hivyo pia vinaangazia changamoto kubwa zaidi kwa Kenya, na ingawa vifo 18 ni idadi kubwa, vinatokea wakati ambapo idadi ya tembo nchini Kenya imekuwa ikiongezeka. Sensa ya hivi karibuni ya kitaifa ya wanyamapori inaweka idadi ya tembo nchini Kenya kuwa takribani 42,000. Hii ni ongezeko kutoka 36,000 mwaka wa 2021.
Uchambuzi wa muda mrefu wa rekodi za KWS ulirekodi mizoga 9182 ya tembo kati ya mwaka 1992 na 1017. Vifo hivyo havikuwa vyote vya kutatanisha au kuhusishwa na sumu, vilijumuisha vifo vya kawaida, ujangili, migogoro kati ya binadamu na wanyamapori pamoja na sababu nyingine. Kenya pia imewahi kushuhudia vifo vikubwa vya wanyamapori wa aina nyingine. Mwaka 2018 vifaru 11 walihamishwa hadi Tsavo katika juhudi za kuanzisha idadi mpya ya vifaru. Wote 11 hatimaye walifariki. Tukio hilo lilisababisha uchunguzi huru na likawa mojawapo ya changamoto kubwa zaidi za usimamizi wa wanyamapori nchini Kenya. Na changamoto hii haiwahusu wanyama wa nchi kavu pekee. Kenya pia imeshuhudia vifo vya wanyama wanaoishi majini. Katika ziwa Victoria, watafiti walirekodi matukio 82 ya vifo vya samaki kwa wingi yaliyohusisha zaidi ya tilapia milioni 1.8 kati ya mwaka 2020 na 2023. Ubora duni wa maji, viwango vya chini vya oksijeni, uchafuzi wa mazingira vimekuwa miongoni mwa sababu zinazohusishwa na vifo vya samaki. Kemikali zilizopatikana Loitoktok zikiendelea kufanyiwa uchunguzi zaidi wa kisayansi ili kujibu maswali haya: ni nini kiliwaua? Walikumbana na sumu hiyo vipi? Na nani, ikiwa kuna mtu anayehusika? Eunice Omolo, KTN.